Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kampeni maalumu iliyoanzishwa kwa ushirikiano wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA na kampuni za simu inaonekana kuzaa matunda baada ya watu wengi kujitokeza kupata namba za NIDA na kusajili laini zao hapo hapo. Kampeni hiyo ilizinduliwa Septemba 30 katika viwanja vya Rock City Mall jijini Mwanza. Inalenga kuondoa changamoto za kupata namba za usajili wa laini, huku wengi wakihofia shughuli hiyo kufika kikomo Desemba mwaka huu wakiwa hawajasajiliwa kwa mfumo wa alama za vidole. MCL Digital imefika katika viwanja hivyo na kushuhudia watu wakifika eneo hilo kwa ajili ya kujiandikisha, kupata namba na kusajili laini zao. Akizungumza na MCL Digital, ofisa msajili wa NIDA wilaya ya Ilemela, Adil Moshi, amesema mwitikio wa watu ni mkubwa wanaofika katika eneo hilo, huku wengi wao ni wale wanaotaka namba.
Kidogo tu kwa wananchi kidogo, baadhi wanakuwa wamesahau taarifa zao, majina waliotumia wakati wanajisajili. Kwa mfumo ulipo, mtu akichanganya jina tu unaweza usimuone, lakini maafisa wetu wana utaalamu, wanaweza wakamuoji zaidi mpaka wakapata majina aliyotumia. Na mfumo mwingine unarahisisha mtu hata akiwa anakumbuka mpaka namba yake ya simu aliyosajili. Kwa hiyo tunakumbuka mtu mwananchi, tunatoa wito akumbuke taarifa zake zile alizotumia kusajili. Ukiwa umekumbuka majina yako na taarifa zako kamili, basi na zoezi linarahisishwa, linakuwa fupi zaidi mtu kupata namba yake ya kitambulisho cha taifa. Kwa mwitikio wa jana unaonekana sio mkubwa sana, lakini walikuwa wanajitokeza kila baada ya muda unavyoenda wanazidi kuongezeka, na bahati nzuri wenzetu wa TCRA wameendelea kutangaza, kwa hiyo imekuwa ikiongezeka kila baada ya muda.
Baadhi ya wananchi walipongeza kampeni hiyo wakidai kwamba huenda ikazaa matunda zaidi tofauti na ilivyokuwa awali.
Changamoto ni kwamba ukiingia kwenye mitandao hii husika unayotamka, ukiangalia namba wanakwambia haupo usajili. Kwa hivyo na mimi nikapata hofu, ila kutokana na taarifa nilizozipata kupitia TCRA nikaona ngoja nije nihakiki kama ni kweli basi nijue, lakini nimekuja nimehakiki, nimeona iko sawa, ila changamoto katika kuangalia kwenye namba za mitandao ipo na inawapata wengi.
Nimekuja hapa kuangalia namba za NIDA. Na namba za NIDA nimefika hapa nikaambiwa kwamba kwenye mtandao sionekani. Kwa hiyo nimeshauriwa kwenda Mkolani. Lakini sasa ninapoangalia picha kwa mwenyekiti ililetwa, jina halipo. Sasa nafikiria hapa naanzia wapi naishia wapi sielewi. Na Mkolani endapo nikifika Mkolani nikaambiwa kwamba na penyewe taarifa hazipo, ninavyosikia uvumi wanavyosema kwamba unapotakiwa tena sijui kuanza kusajili upya, kuna mizunguko mingi kama sijui kwenda mahakamani, sijui kwenda kwenye ofisi za sijui uhamiaji. Hivyo vyote ni vitu ambavyo vitakuwa ni vigumu kwangu na ni kitu ambacho utaona ni kitu kigumu kwangu. Na ninapoangalia sasa hivi mpaka hiyo mwezi wa 12 ninavyosikia wanakuja kufunga sijui namba za simu, na huo usumbufu utakuwa ni mkubwa sana ambao yani utatupelekea mpaka wengine tutashindwa kufanya hicho kitu, tutashindwa kuzipata hivyo. Na ukiangalia tulivyo kuanzia kujipiga picha, sijui kupiga picha, kukamilisha yote hayo yote mpaka leo hii tumefikia hapa, hata chochote hakionekani tena. Sio mimi peke yangu, ila ni bali ya yani watu wengi wanaosikia, unafika hapa unaambiwa namba hazipo, aende sijui wapi wapi, wengine Buswelu, wengine Mkolani, wengine hata hatupajui huko Mkolani. Hii itakuwa ni usumbufu kwa kweli, watu angalie kuna wengine tuna majukumu mengine.
Ushauri kwa kweli ni shauri serikali, maana na imani watu wengi hawajapata hizi namba na vitambulisho, so ingejaribu kuongeza muda hasa vijijini, maana nakuwa nazunguka vijijini kule ukikuta karibu 75% hawajapata vitambulisho. Kwa hiyo ningeishauri serikali hata ule muda wa usajili kwa alama za vidole ingejaribu kuongeza muda. Sidhani kama kufikia mwezi wa 12 wa Tanzania wote watakuwa tayari wameshapata namba za NIDA na kusajili laini zao. Kwa kweli changamoto ni kubwa sana, na huo ndio ushauri wangu kwa serikali.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, Joharishani, MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.